Mtazamaji wa Niuweza TV, sasa nikusogezee taarifa kutoka kule mkoani Shinyanga ambapo tunaelezwa mtoto ajulikanaye kwa jina la Rafael Juma Doto mwenye umri wa miaka 3 amefariki dunia baada ya kushambuliwa na mnyama fisi wakati akicheza na wenzake nyumba ya jirani katika mtaa wa Majengo Mapya, kata ya Kitangili, manispaa ya Shinyanga. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa mtaa huo, amesema majira ya saa 1 usiku alitokea fisi akakuta watoto wanacheza nje ya nyumba ya jirani, wazazi hawakuwepo. Fisi huyo alimchukua mtoto wa miaka 3 na kukimbia naye. Watu walipomfuatilia fisi huyo wakakuta amekimbia, na hivyo walimkuta mtoto amejeruhiwa na kuliwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Mlabu, amesema kuwa wazazi hawakuwepo, watoto ndio waliotoa taarifa kuwa mwenzao amechukuliwa na fisi, na ndipo bodaboda kwa kushirikiana na wananchi wengine walishirikiana kumtafuta fisi huyo akatokomea, na ndipo walipochukua hatua ya kumchukua mtoto huyo na kumpeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa bahati mbaya mtoto alifariki dunia majira ya saa 6 usiku. Bwana Mlabu ameongeza kuwa kumekuwa na fisi wengi wakizunguka katika eneo hilo kila siku saa 1 usiku, hivyo wananchi wanapaswa kutoa taarifa pindi fisi wanapoonekana ili serikali iweze kuchukua hatua kwa wakati. Mimi ni Ramadhani Shawali, unaendelea kuitazama Niuweza TV na kusikuwa karibu kwa matukio na taarifa mbalimbali.